Zuchu aibua balaa zito kweli kweli huko mtandaoni. Hatujui hasa ni kitu gani kikubwa kilichompata au ndo kuchanganywa na huba la Diamond Platnumz mpaka bibie sasa hivi haogopi la kuambiwa, haogopi la kusema, haogopi chochote kile atakachokijisikia kukifanya basi anakifanya tu. Kuna watu wengi pia hata kile kipindi cha Ramadhani watu walikuwa wanasema jamani, tunatamani Zuchu sasa tuendelee kukuona hivi hivi. Umekuwa mpole, lakini pia kuna namna ukivaa hayo mavazi yanakusitiri kwenye kila kitu. Lakini Ramadhani imeisha, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kutoka kwa mastaa wetu ambao tunaamini kwamba wao ndio kioo cha jamii. E bana, bibie Zuchu kipindi cha kati hapa kidogo alishaanza kupendwa na mashabiki. Watu wengi sana walianza kumuona kwamba huyu binti sasa jamani, kuna namna tu sasa hii familia imuelewe. Wengine wakawa wanampigia debe, amekuwa ni mvumilivu na kadhalika. Lakini tulimsikia pia hata mama yake ambaye ni Mama Zuchu alizungumza mengi na kukanusha kwamba huenda pale kwa Diamond Platnumz Zuchu sio kwamba anafuata huba, ni kwamba tu anaangalia sehemu yenye manufaa, kwa maana kwamba huenda wanafanya hivyo ama wanaact wapenzi ili tu kupata ile fame, kupata kitu ili mradi tu kiendelee kuwatambulisha ama waendelee kukaa kwenye trend, wasitoke, mziki wao uende viral na waweze kupata hela kupitia hiyo ambayo wanaifanya, ni kama tu kuigiza na kadhalika. E bana, kuna hiki ambacho kimetokea kupitia wimbo ambao ameutumbuiza Zuchu pale Element Masaki weekend, mapema kabisa weekend, of course alipokuwa akitambulisha video ya Lollipop ambayo amefanya na Yemi Alade. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, ni matusi kweli kweli ambayo yamesikika kwenye huo wimbo, na wengine kusema Zuchu jamani, mbona kama sasa unatutukana, hata kama ndio hivyo umezidiwa tena na penzi la Diamond Platnumz, mbona unaimba kitu ambacho hata BASATA kikusikia wanaweza wakakufungia, ama ni kitu gani ambacho unakiimba? Of course watu wengi sana wamezungumza vile vile hata kwa upande wa comment na kuona kwamba hiki anachokifanya Zuchu, alafu ndo wakwe zake ni watu wa mitandaoni pia wanamfuatilia. Hivi kweli watakubali mtoto wao aweze kuolewa, aweze kumuoa huyo mtu? Hawezi kumuoa huyu binti ambaye hana stara hata mitandaoni? Watu wengi sana kusema kweli wamemponda Zuchu of course kwa hiki ambacho amekifanya. Kuna wimbo fulani ambao si mpya sana masikioni kwako bila shaka. Kuna kipindi pia Zuchu aliuimbaga, ilikuwa ni Zanzibar vile au wapi, na ikaleta sintofahamu kubwa, akasema jamani, huu wimbo mbona Zuchu haoni haya kulitamka hili neno, alafu mziki watu wengi sana wanasikiza hata watoto nini, namna ambavyo ameimba hiki kitu mbona kama kidogo hakina, yani hakiashirii kitu chema, ama kidogo ni neno zito sana lenye ukakasi kulitamka. Sasa ndo hiko tena amekuja kukiimba na watu kusema jamani, mbona sasa Zuchu wetu wewe, kuna neno fulani hivi amelimba kwenye wimbo ambao una maneno ya wala sijafubaa tena siku hizi nimezidi utundu. Ehe, yani kwamba anamaanisha kwamba bebi wake ni mtamu. Kuna namna hivi mnaweza msielewe, lakini yeye mambo yakimzidia, yani kuna namna, kuna vitu vya ziada ambavyo anampatia. Sasa iko kitu ambacho amekitaja hapo cha ziada ndo kitu ambacho kimesababisha watu wengi sasa washtuke na kusema Zuchu, mbona unaimba vitu vya ajabu hivi? Na kwenye Snapchat yake pia bibie Zuchu ameweza kuposti pia huo huo wimbo, alafu akaposti na bango fulani ambalo limeliandika wala sijafubaa tena siku hizi nimezidi utundu na shukuru, mashallah, na rangi kama mzungu. Yani anamaanisha kwamba Zuchu bado anazidi kuturusha roho kwamba hajafubaa. Kwa wale ambao wote mnamsema kwamba amefubaa, yeye hajafubaa tena siku hizi ndo kabisa amezidi utundu. Wale ambao mnajiuliza kwamba eti kwa Diamond Platnumz, Diamond anabaki hapa kufanya nini? Hawa Diamond hajaona wasichana wengine, mbona wapo huko nje wazuri sana, anawakataa. Mbona amebaki na Diamond na Zuchu, na mbona hafungi naye ndoa na kadhalika. Kwa hiyo Zuchu anakuambia kwamba hajafubaa tena siku hizi kuna vitu amevizidisha, yani utundu umezidi, kuna vitu vya ziada ambavyo anampatia Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, lakini akasema kwamba bebi wake ni mtamu. Watu waka comment wengi sana wakasema jamani, Mama Dangote kama ni mzazi mwenye uchungu na mwanae hawezi kuruhusu hiki kituko kwenye familia yake, anajidhalilisha mpaka uchafu. Unaona? Ni kwamba Mama Dangote akiangalia hii clip na akisikia kitu ambacho anakiimba Zuchu, na huyo huyo Zuchu ndiye mpenzi ndiye mpenzi wa mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz, kweli ataruhusu? Hebu just imagine wewe mama mkwe. Wewe mama, kijana wako tuseme mtoto wako wa kiume amekuletea binti, amemtambulisha, pengine umemkubali au hata hujamtambulisha kwenye mitandao, unaona anamposti posti, alafu wewe ukawa unamfahamu huyo binti kwamba hanaga tabia nzuri, au hata kama haukuwahi kuzishuhudia tabia zake, mtu anakuja tu anakuambia hebu ona, bana, mtu aliyekuja kukutambulishia mtoto wako ndo anataka kumuoa. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia tu namna ambavyo anajirusha huko mitandaoni ama tabia zake chafu na kadhalika, kuna ile namna tu mama kama mama unakuwa hapana, kiheshima yako uliyokuwa nayo, lakini vile vile kumwozesha mtoto wako binti ambaye unaona kabisa atamletea shida ni kitu ambacho kidogo kina nanilia. Ni sawa, tunaamini kwamba ni kazi of course ndio ambayo inamtuma hivyo kuvaa vyovyote vile ambavyo atakavyovaa, lakini vipi kuhusiana na maneno ya wimbo huu ndio kitu ambacho watu wengi sana kimewaletea mashaka. Huyu amecomment akasema, yani Mama Dangote kama ni mzazi mwenye uchungu na mwanae hawezi kuruhusu huyu kituko kwenye familia yake, anajidhalilisha mpaka uchafu. Lakini mwingine amecomment akasema, lo, sometimes wasanii hawajui impact yao kwa jamii. Live unahamasisha. Kuna kitu akakiandika hapa kwamba kuna wadogo zetu kibao wanaona ni ujanja. Lakini mwingine amecomment akasema hiki kidume kinachanganyiki, kidemu, I mean, hiki kidemu kinachanganyikiwa na mapenzi jamani. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba acha kuzini uolewe, simba wako mtamu miaka 5 huolewi. Anamwambia hivi kwamba hebu acha, hata kama simba wako ni mtamu miaka 5 huolewi, basi acha kuzini ili uweze kuolewa. Lakini mwingine alicomment akasema simba mwenyewe anasemaje? Kazi kumkana na kumtoroka wakati wa kutoa posa. Lakini mwingine amecomment akasema mimi ndio maana simpendi Zuhura, anaimba ujinga ujinga sana, na sasa hiyo ndio inafundisha nini? Kwani kama watu wameanza kumchukia hivi bibi Zuhura Zuchu kwa hiki kitendo ambacho amekifanya, ni kama amejichafulia ile taswira yake ambayo alikuwa nayo. Lakini mwingine alicomment akasema uzuri kajisemea mwenyewe, tukisema sisi watatuitia wanasheria. Huyu mwingine akaandika linajidhalilisha. Lakini mwingine akasema ndio maana Zanzibar walimfungia BASATA Tanzania, si ndio mnamuita, sio mnamuita tu Wema na wengine, haya jioneni. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba yaani akili ya Zuhura ni mtihani kweli. Mwingine alicomment akasema na anapenda kusema. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba huyo ni Pattern wanaimba naye au ni nani? Of course imesikia kama sauti ya Dogo Pattern pia hapa wakiwa wanaimba. Sasa haieleweki kama ni Pattern ama ni D-Voice. Lakini mwingine amecomment akasema kwa hiyo Zuchu hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema kumbe ndio maana unamuonea wivu yule shoga akiwa na Diamond. Lakini mwingine amecomment akasema sasa ina maana kashaamua kufanya hiko kitu. Yaani kuna namna watu wengi sana wamemtafsiri Zuchu vibaya kutokana na hiki ambacho amekiimba na kukifanya kwenye huu wimbo. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba Zuchu anapenda, anyway. Huyu anasema akiongea Mange tutamuona hampendi Zuchu. Haya, mmemsikia. Kwa hiyo huyu anasema nilisema mimi huyu Zuchu anampa Diamond vitu hivyo vya ajabu. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba da BASATA inakuhusu Zuchu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao hawajapenda namna ambavyo Zuchu ametumia hili neno kwenye wimbo ama kuliimba, licha ya kwamba wimbo sio mara ya kwanza kusikika, lakini kutokana na maadili yetu wa Tanzania si neno zuri kulitumia hata kwenye nyimbo ambazo tunaamini zinapigwa sehemu mbalimbali na kadhalika. Kitendo cha Zuchu kuimba kwamba kwanza kimemtafsiri vibaya yeye, lakini na jamii nzima ama watu wote ambao wanaosikiliza mziki wake na kumfuatilia. Wengi hapo wanaona kama kuna namna hivi kajishushia thamani, lakini pia tao wakwe ndugu wa Diamond Platnumz, lakini zaidi mama wa Diamond, je, kweli kabisa akiona hiki ama akinanilia hivi, akiona hivi, hata kama ndio upo kazini, kweli kabisa itakutengenezea credit wewe ya kuendelea kufikiriwa kuolewa na Diamond Platnumz ama ndio imekuharibia? Achilia komenti yako hapo. Nimeshindwa kulitaja hili neno kiuhalisia linavyotambua kwa sababu lina ukakasi, ni neno zito kweli kweli, lakini kuna namna tu yani Zuchu hapa wamemsema sana kwamba si kitu kizuri ambacho amekifanya. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.